Hilo ni kusanyiko la dhehebu, lakini kanisa lazima litembee kwenye magoti. Bwana Yesu asifiwe. Lazima liwe na mkakati wa namna ya kufanya kuhusu Mungu, namna ya kumzuia shetani. Na ndio unakemea shetani, umekunywa Pepsi, unakemea shetani, umeshiba, umevimbewa kande, unategemea utamwangusha shetani, huwezi. Na ndio maana hata Yesu alisema ili uchukue vitu vilivyo ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu, kwanza umfunge yule mwenye nguvu, ndipo uchukue vile vitu vilivyo ndani yake. Amina. Na ndio maana sisi kama kanisa lazima tuwe na nguvu za kiroho, lazima tufunge, lazima tuombe, lazima tukeshe, lazima mimi mchungaji niongoze mapambano, sio nitume, niongoze mapambano, niwe mbele ya vita. Ninaposema tunafunga saba, wewe unapofungua mimi sifungui. Ninaposema tunafunga leo, mimi nilianza juzi. Amina, amina. Sio niwe mchungaji anasema kesho tunaanza maombi, halafu leo ndio nakula sana. Hapana, ninaposema kesho tunaanza maombi, mimi nilianza juzi. Tunaposema wiki hii, mimi nina mwezi mzima. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndio kamanda wa kikundi. Amina. Kwa hiyo kama kamanda lazima nionyeshe njia, lazima nifunge sawa sawa, lazima nimtafute Mungu, sio natembea na nenepiana tumbo linaenda mbele kila Jumapili. Shetani ni mbabe, sio kiumbe kinyonge. Ndio maana tunapambana na shetani kwa gharama zozote, kufa au kupona. Kwa nini? Shetani sio mnyonge. Walitufundisha hivyo, shetani ni kitu kidogo, alishashindwa pale Kalvari. Alishashindwa, ni kweli alishashinda, ila kuuchukua huo ushindi ni shughuli. Sio kama unanielewa. Alishashinda, ni kweli Yesu alishashinda na shetani alishashindwa, ila kuuchukua huo ushindi ni gharama. Vinginevyo utapigwa na ushindi unao, unagaragazwa na bendera inapepea. Alishindwa, ndio, ni adui aliyeshindwa, ila hakushindwa jumla. Alishindwa, nguvu anazo. Yesu alishatushindia, ila ukifanya uzembe hushindi.